Polisi aliyempiga risasi Nahel Jumanne asubuhi ameomba msamaha kwa familia yake akiwa kizuizini. Wakili wake Laurent Frank Leonard alisema amefadhaika na hamaki asubuhi kuua watu. Maneno ya kwanza aliyotamka alikuwa ya kusema pole, na maneno ya mwisho aliyosema yalikuwa ya kuomba pole kwa familia. Pia alisema afisa huyo ambaye ameshtakiwa kwa mauaji ya hiari alishtushwa na vurugu za video hii. Kanda za video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha watu waliofanya ghasia mapema leo usiku wakiingia kwenye maduka kando ya Rue de Rivoli katikati mwa Paris. Ofisi ya waziri wa mambo ya ndani inasema takribani watu 421 wamekamatwa kote nchini. Wengi waliokamatwa walikuwa na umri wa kati ya miaka 14 mpaka 18. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu kupata habari kamili zinazoendelea.